Sisi ndio tuliwatangulia nyinyi, sio kimziki tu, hata huko mliko Nairobi ambako mmewekwa na watoto wa kike. Sisi hatudidimizi mziki, sisi ndio tumewatetea nyinyi Mambulula mpaka mko hapo mmeota madevu mnapiga show. Yaani sisi hapa sisi ndio tumewatetea nyinyi mpaka mkatoboa mkafika hapo. Hiyo Nairobi mlikokwenda huko mkatoboa, muulize mdogo wako Masauti. Na siku hiyo no, alimshambulia Masauti sana dogo. Mwaka jana si mwaka juzi. Wakaleta, nikamwambia mdogo wangu Masauti, oe tulia. Tulia mdogo wangu. Dogo anajiita superstar. Kuna video niliona akihojiwa na nini na Captain Nyota Nairobi. Ati sisi ma superstar hapo, wewe superstar ukwaju mdogo wangu, wewe ni mkwaju. Yaani sio superstar, hakuna superstar Kenya. How comes wewe ni superstar na wewe ni mdogo? Hakuna superstar Kenya. Sisi ni wasanii tunang'ang'ana tupate riski tuimbe basi. Hizi mambo ya social media, oh hao wanadidimiza. Sisi hatuchukui pesa zenu, hatukusanyi. Kuna siku mdogo wangu pengine ashaambiwa bwana KIDIS:LIST kapigiwa simu atupe jina lako akakataa. Lakini mimi kuna watu wameombwa namba zangu na Waganda na wa Nigeria wakasema hawana.
Na wako nazo wajua.
Sudi Boy aliombwa namba yangu mimi akasema hana. Na meneja wa Chameleone. Sina kwambia kwa muziki mdogo wangu, sisi hatudidimizi, sisi tumeng'ang'ana tukaenda Nairobi. Mimi nimekaa Nairobi miaka 13. Wewe hata mwaka wa 6 hauna. Mimi Nairobi hiyo hiyo na viunga vyake. Nairobi na viungani mwake uniambii kitu la wakabete sijui uchocho wote uniambii kitu.
Ngenje mtaa, unajua sasa hii kuna hizi stories kwamba kuna wasanii wengi sana wameenda Nairobi, wamekaa kule sijui wenyewe wakatemwa. Hata sasa we speak nadhani Kelechi pia wewe Kelechi ndio mtaja sasa hivi. Nadhani pia yuko Mombasa as we speak sasa hii.
Wametemwa karudi kabla mimi na akaomba msamaha alikotoka alikotukana.
Ako Mombasa. Unaona? Eh?
Mimi naambia namjua kuliko anavyojua. Alirudi kubwa studio akalia akapiga kelele akaambiwa ondoka hapa. Sudi Boy alikimbia Jungle Massacre na Nairobi akarudi akaambiwa hamna kitu. Yaani unakimbiaje mahali alafu unarudi naomba naye. Karudi hapa muda. Hawa ndio watu ambao wanawekwa. Mimi demu wake wa kwanza namjua yuko Italy.
Kelechi sasa.
Mimi nakwambia hawa watoto nawajua wake zao mademu waliowaweka na wakawatema.
So polisi basi wasanii ambao wamewekwa.
Interview next time. Wamenichokoza. Hawana adabu. Mimi kaka yao. Mimi mjomba yao wewe. Mimi mjomba yao. Sio kaka yao.
Lakini kizi unajua kuna Basi unakuwa unajua vizuri, tuambie tu nani amewekwa Nairobi.
Mimi ni anko yao. Next time mimi nimeanza muziki 1995. Alikuwa wapi dogo? Ana umri gani?
So interview next tutakuwa tunatarajia.
Na interview next mimi nakutaja mambulula wote hawa watoto.
Wamewekwa Nairobi.
Hawajui muziki. Ukimsikiza dogo anaimba kama Mtanzania fulani, ukimsikiza yule mwingine anaimba kama Mtanzania fulani, ukimsikiza aimba kama Mkongo fulani. Wewe KIDIS:LIST umesikia kaimba kama nani? Watoto hawana experience ya muziki na watazima. Si watazima, washazima. Sasa wanarudi online waonekane bado wapo. Ni mambulula tu. Yaani hawana adabu. Mimi ukikwama mdogo wangu njoo, jomba vipi? Niambie mjomba, inakuwaje? Si hujui muziki sana, lakini kuna njia mbili tatu. Mimi sio mkali wa muziki, si hujui muziki yani. Naweza kuwa najua muziki vizuri lakini biashara muziki sijui. Pengine wewe umepata unajua biashara lakini muziki hujui. Lakini usitafute maneno.
Pia ukisema hivyo KIDIS:LIST, inanipea swali next kwamba KIDIS:LIST pia ulikuwa Nairobi. Unaona? Sasa pia mbona umerudi Mombasa KIDIS:LIST?
Nimeenda Nairobi, charity begins at home. Ilianza hapa. Mashavu mashavu miaka ile. Tukapiga muziki kabla ya mashavu mashavu bana, sisi tumepiga muziki 2000 hapa. Mimi nakwambia hivi, radio station moja hapa sihitaji. Ilikuwa inacheza CD na deck, ile deck ya nini? Tena mfuniko hamna, inawekwa CD inazungushwa hivi, inazungushwa ndio ngoma izunguke. Tunapiga muulize Peter Adam Fingerworks bana.
Nakubali.
Si tume kitambo. Kwa hivyo tume kitambo.
Hiyo
Nakwambia station kubwa tu sihitaji.
sasa bado iko mpaka sasa.
Ipo station kubwa. We hizo kampuni biashara za watu. Unaona? Nakwambia jamaa, presenter pia simtaji. Sasa yuko English Service huko juu. Simtaji. Anaweka CD, deki haizunguki, pap apiga hivi ndio deki ishike moto. Hawa watoto walikuwa wapi? Tukiwatengenezea. Peter Adam alikuwa. Umeelewa? Kwa hivyo tulienda Nairobi baada ya nyumbani, umeamsha nyumbani. Nyumbani wakakupiga teke. Nenda international. Tuliingia Nairobi kwa sababu Nairobi ndio kitovu cha muziki East Africa mzima. Dar es Salaam yote Nairobi, asikwambie mtu. Wale wauni wanachukua pesa Nairobi bwana. Huko nje wanaenda exposure. Nairobi ndio wanachukua milioni 7, 8. Wa Nigeria, Mnigeria akitoka tu pap anakuja Nairobi. Uongo kweli? Nairobi ndio kitovu cha muziki East Africa mzima. Na Eastern Central kwa wanakuja Nairobi. Mnigeria akitoka pap anakuja Nairobi kuchukua mamita. Mbona haendi huko? Kwa hivyo tuliingia Nairobi Kuongezea channel ya nani dunia nzima. Nilipoingia Nairobi mimi ndo nikatoboa kabisa global. Nikaanza kucheza. Hao Nigerian DJs walianza kunicheza kitambo, German, wapi, Norway, mziki wangu uko US, uko wapi, kila mahali. Kwa sababu ya kwenda Nairobi, hawa waliobaki Mombasa, mziki wao uko wapi? Sijui nimejibu kwa nini nilienda Nairobi. Cannibal alikuwa Nairobi. Sharama tumemwacha Nairobi. Rojo Mo bado yuko Nairobi. Kuna wauni walitoka kaja Nairobi wakakaa wiki mbili tu wakaona chungu wakarudi. Nairobi mji wa mawe. Kwa madogo msiropokwe, tuwarudisha hapa. Kwa msharudi kwanza. Msiropokee watu sikio alizidi kichwa. Unajua watoto vipi?
Bwana kubali. Nakubali ngeje mtaa. Bwana sasa so sasa hii naona kuna ngoma yako mpya ambayo juzi ulikuwa unaitendisha. Nadhani ulikuwa umeshirikishwa ile ngoma inakaa kama gospel hivi, yeah.
Kama gospel inspiration.
So watu wanasema kwamba labda venye unashikaji sana Cannibal, maybe anakuvuta huko, mimi nakuwa.
Huyu ni Krasi, nimeona ameniposti pale. Krasi mdogo wangu Mbulula kitambo Mshomoroni, Bermuda Record. Wameposti pale wakasema KIDIS:LIST ya mimba sio gospel ya kwanza. Nimeimba gospel na Masha Mapenzi, dada yangu mkubwa. Nainua macho yangu nitazame na Masha Mapenzi. Nimeimba gospel na yeye. Sijawahi achia, niko nayo lakini iko kwenye platform inakula hela tu. Sijai release. Lakini iko kwenye platforms huko. Kenya sijaachia. Lakini Wakenya wanavyoona kwamba sijaachia, lakini nimeachia ujue, lakini vile wavivu wa kuingia huko kuchukua kununua. Manake nauza. Mkenya haingii huko anunue. Ndio maana sijaiachia Kenya. Angoja YouTube, atangoja mpaka natakufa bila kelele. Siachii. Naona. Nikaimba gospel Utabarikiwa na Mr. Boo Nairobi, collab pia hiyo. Hii imekuja tena nyingine. Kwa hivyo kuimba alafu hakuna mtu atakaokoka hii dunia kabla hujazikwa. Ile siku unastiriwa ndio umeokoka, umeondokana na shida za dunia. Usitudanganye umeokoka hapa damu. Cannibal hajaniokoza mimi. Yeye pia anasema ameokoka Cannibal. Sijui pengine anajua yeye alivyokoka, lakini mimi kuokoka mpaka mnizike ndio nimeokoka. Maana shida bado hazitaisha. You understand?
Nakuelewa mzee.
Sijaokoka ni inspiration, tuna inspire watu kwamba Mungu yupo. Mungu aliye mwema, Mungu aliye mbinguni yuko.
Sio
Matatizo yako yote mpelekee Mungu, usimletee KIDIS:LIST. KIDIS:LIST atakukaanga. Ndio maana yake.
Ngenje mtaa. Bwana kubali. So sasa as we nimeona kuna watu ambao KIDIS:LIST wana ile kwamba msanii akiwa mkubwa ama kama ndo ashakuwa kama hivyo mkongwe, kuna baadhi ya watu ambao lazima wawe wanakuwa kwa uzao wake ama anawasaidia kupitia kama KIDIS:LIST hivi. Labda kuna mtu mmoja ambao unamkuza sasa hivi.
Nimewakuza watu wengi sana alafu wakaja wakaninyea. Wapo hapo Mombasa wanajulikana majina makubwa tu.
Sasa wasema mkono ukinyolewa ukatwe sijui unaosha.
Au katu ya unaosha tu na usio unaniongelesha na pia fresh wapo.
Kama nani? Mmoja.
Wapo, mimi nimemtoa Dazlah, nimemtoa Kalamoto. Wapige simu hapa sasa hizi. Mpige shabiki yote hapa.
Shamtoa Kalamoto, shamtoa Dazlah.
Nakwambia nilimtoa Dazlah, nikamtoa Kalamoto, naongea hapa. Wapige simu waulize. Na wale raia wa zamani wanakumbuka wanajua. Mimi nimpandisha Kalamoto nikiwa kwenye jukwaa mimi na Diamond Mombasa Beach.
For the first time.
Nimempandisha juu ya jukwaa. Nitafutie msanii ambaye anaweza mpandisha msanii wa kawaida ambaye hajulikani kwenye kazi yake kubwa kama ile. Mombasa Beach. Matokeo kaa akarudi akaanza kunichonga mimi kwenye verse. Amesahau hiyo hiyo ipo, mimi ndio nilikuwa namfundisha pale. Ingia hapa, fanya hivi, imba hivi, nenda na beat. Kasahau mdogo wangu.
Oya kaa.
Kalamoto sema kulizima la njaa. Akatika hilo mimi ndio nimeliacha moto. Ndio likawaka.
Exclusive hiyo ujue.
Unaona? Mdogo wangu ule kachukuliwa mtoto wa chumani wakaingia kwenye ngoma wakaniimba yeye na Vivonzi. Ya kwanza, ya pili tena karibu na yule msanii alikuwa na kiburi, alikuwa anakaa mashauri. Mimi ndio nilikuwa nakaa mashauri, kiburi kipi? Yaani anatumia hip hop kunichonga. Alafu sijamkosea, mimi ndio nimemuonesha kwa watu kwamba huyu hapa. Mungu siku zote mimi nasema oe Mkenya, siku ile ambayo bosi wako atakwambia leo kazi basi, ni Mungu amesema huo mkono mwisho, kuna mkono mwingine unakuja. Usiwahi kuwa frustrated. Usiwahi shtuka. Kwa hivyo Mungu alinigusa mimi nikamchukua dogo papa, kaja kwangu ile mimi naitwa fulani fulani. Na mpaka picha anaosha mkono na kula mbaazi za nazi kwangu. Anavaa miwani zangu.
Oya kaa.
Mjomba mdogo wangu yule. Yaani watu nimewatoa. Si umuulize swali umetoa nani na nani? Nimewasaidia watu wengi, wako vijana kule ni Nairobi wengi pia nimepiga nao gengetoni wengi tu wametoka. Wengi.
Sana kubali. Bwana sasa una feel labda kuna watu kwenye industry wameweka jam.
Yaani kwamba wanabania wenzao instead wanafaa kuacha muziki wafanye vitu vingine.
Waliokuwa wanabania huu mziki bwana wameondoka, wengine wameenda majumbani, wamerudi manyumbani mwao, wengine nini, ni miaka 10 iliyopita ndio walikuwa wanabania mziki Coast. Nani aimbe, nani aperform. Iliisha yao. Mheshimiwa Joho alivyotoka tu, wao pia Portland Msambweni.
Mwisho.
Sasa baada ya wadogo wajomba zangu kujitahidi waje vizuri, watuweka sisi wasema sisi ndio tukandamiza. Hawajui wanaokandamiza ni nani. Waliokandamiza mziki wametoka na Mheshimiwa Joho. Hao ndio walikuwa wanasema nani achezwe, nani aimbe.
Sinitajie mwana. Mbona bana?
Nakutajia.
Mbona KIDIS:LIST una bana?
Afu mbona mbea wewe, wajui wewe?
Sasa ni mbendo kazi yangu kakangu.
Mimi sio kazi yangu, naogopa dhambi. Kwa nini wewe wajui?
KIDIS:LIST amesema kuna watu walikuwa wanabania muziki basi sasa wameenda nyumbani wamekaa. Na kina nani? Taja KIDIS:LIST, mimi nakuaminia.
Nakwambia hivi.
Jembe, Ngenje mtaa taja.
Swali lako lilikuwa gani? Kwamba swali lako lilikuwa gani?
Kamera hii.
Kwamba
Kuna watu wameweka jam kwa industry.
huyu jamaa kaniuliza kama kuna watu unaona KIDIS:LIST, unaona kwamba kuna watu wameweka jam kwa industry. Nikamwambia walioweka jam miaka 10 iliyopita wamerudi Msambweni.
Ambao na kina nani?
Wanajulikana. Umeona? Hao ndio walikuwa wanasema nani achezwe, nani apige show. Mwisho wa siku tukutane Mombasa Festival pia wakatoa budget mabilioni, wakaiua. Tulikuwa na Mombasa Festival tukutane kila mwisho wa mwaka. Wako wapi? Wamekimbia, wamerudi mashambani. Kwa hivyo ninyi wadogo zangu mliobaki, watoto wa kaka zangu, pigeni mziki, msinitafute mimi, mimi ni anko yenu, nitawatampanya sana. Mimi kwanza mimi naishi na mimi natembea na malaika mfukoni. Nyie hamjui nyinyi. Sinaga baya na mtu. Sinaga baya na mtu. Kila mtu namuombea bro. Muombee mwenzako, yanaanza kwako. Msishinde online, oh fulani huyu. Hamna, unaharibu heshima mtu alikuwekea. Mimi nimewekewa heshima na watu wangapi mpaka Bongo, nenda Bongo huko. Nenda Norway, nenda Finland. Mpige madaisi alafu muulize Finland inakuwaje mimi hapa mziki wangu.
Sio bwana.
Hastings na Hastings wapi? London. Mtafute DJ Rocky, mtafute mwanangu ile Condivo nani Candid. Muulize mziki wangu uko wapi. Hawa watoto vipi? Njoo nikupe idea for a living. Idea zinauzwa, mimi sikuuzii, usiniweke kwenye mitandao useme huyu Ngenje nini.
Sio bwana.
Mimi nitakutafuta nikunyonye mate mbele za watu. Na unipeleke mahali.
Bwana sasa KIDIS:LIST ukimalizia naye hapo naona nataka kuchemshe sasa.
Chemsha chemsha.
Kuna swali ambalo KIDIS:LIST
Silitaki hilo swali kabisa.
hilo swali si kama unalitaka lakini ndio nijibu.
Likoje?
Ngenje mtaa tangu arudi kutoka Nairobi mpaka sasa hivi amekuwa anapika mwenye, hakuna mtoto wa kike nyuma. Hii swali koje kaka? Ni hujaoa au unataka kuoa?
Mimi nina mke. Nina mke mimi. Mimi nina mke lakini yuko nje anafanya kazi. Anakuja tunakaa naye, anaenda yuko nje.
Kwa nje.
Mimi nina mke. Umri umeenda.
Unajua watu hawakuelewi, wanakwambia KIDIS:LIST mbona?
Umri umeenda. Umri umeenda, niko na mke na watoto wangu wako shule nini, na ng'ang'ana na watoto mambo ng'ang'ana na mapenzi ya mtaani hapa ni Ngenje. Mke wangu ni hapa hapa, yuko nje, anaenda anarudi. Anapiga kazi, tunaheshimiana na yeye, anafanya mambo yake. Na akijisikia pengine mishipa imekaza anailainisha huko, mimi pia angejisikia mishipa imekaza hapa nailainisha. Nafikiri watu wazima mmeelewa. Maisha ya kufuatana fuatana, no nobody.
Okay.
Mimi nina mtu, kwa in short mimi nina mtu tayari. Siwezi piga kelele na osha vyombo. Si unaona live na osha vyombo, napika nafua mwenyewe.
Mwenyewe.
Nimeridhika, ni kipi sijasikia.
Lakini yuko yuaja tu maybe time.
Anakujaga ameondoka mwezi wa pili. Akija mimi napiga show zangu za kufa mtu, anaamsha. You understand? Si mpaka niwaonyeshe. Mimi niwapa maisha ya mziki. Ya vipi niwape maisha mpaka ya chumbani? Nyie hamna adabu nini? Mimi niwape maisha ya mziki, tena niwape maisha ya chumbani.
We! Nyumbani.
Mimi sio bahati Kenya bana. Mimi sio bahati.
Au sio bwana? Sawa.
Mtu kashuta pia watu wajua leo nani kashuta.
Basi nakubali KIDIS:LIST. Tukimalizia hivi naona sasa ngoma yako hii ambayo nimesema nimeachia ya gospel, mipango ikoje na maybe project ambazo zinakuja, upcoming project?
Hii ngoma Inspiration mwanangu anaitwa Expert Mkwanja, nafikiri pia utamuoje ukipata time. Amenitafuta muda sana, sio leo. Expert leo, sio leo. Hakuna mtu ananiambia tufanye collab leo tufanye. Hamna. Lazima nikuangalie umefanya nini, imekuwaje, kwa sababu mimi collab zangu nafanya mziki uwe mzuri wa kukaa. Si mziki wa kupita na upepo, usiende na upepo. Wengi wameenda na upepo, wamepoteza pesa nyingi. Ukienda na upepo, pesa zako zile za studio, video pia zinaenda na upepo. Kenya mziki hapa show mpaka Disemba. Tuko wasanii wangapi Kenya nzima? Tutangoja Disemba. Wanaopiga show weekly ni wenzetu wa live band. Sisi wa DJ from the top mpaka Disemba. Umenielewa? Kwa hivyo mwanangu kaja tukapiga ile inspiration ya Mungu, Mungu yupo. Anaiachia, tumsifu Mungu, lazima umkubali, muombe Mungu pia. Nilipofikia Mungu asante.
Na mtu akimwambia Mungu asante kwa hapa nilipofikia na kushukuru Mwenyezi Mungu, bila wewe mimi nisingekuwa hapa, haimaanishi umeokoka ama uenda kanisani. Mbona Chikuze kaimba haleluya na Kanibali? Hey, Chikuku Abdalla Chikuku yule. Qurani imejaa pale. Lakini kaimba Mungu asante Mungu. Baisikize ngoma haleluya.
Najua.
Hey, Mungu ni mmoja, Mungu hana huyu wala yule. Kwa hivyo ngoma inakuja, Expect Mkwanja mdogo wangu kaja tupiga na hivi tuko hapa tulipo, tuko studio jue. Vision Records na Noiza. Tupiga lingine. Lakini tunapiga ile la ngumi, sio la Mungu tena.
La ngumi.
Ukorofi mtu. Subirini.
Bwana sawa. Sasa hii KIDIS:LIST mbona pia tuseme tu kwetu hapa Mombasa. Industry ya kwetu venye iko sasa. Unajua KIDIS:LIST wengi kutana naye lazima pia utoe neno moja kwa industry ya Mombasa. Lazima uongee huwa na unajua ukiongea kitu unajua venye inafanyika, unaona.
Watu wanafuata.
So far so good kutoka maybe tangu tuanze ile interview iliyopita mpaka sasa kuhusiana na industry ya Mombasa. Venye iko sasa, so far so good, unaichukuliaje na mimi una kipi cha kuongea kuhusiana na industry ya Mombasa?
Industry ya Mombasa bado inalegalega tu kwa sababu kuna watu wanawacheza watu wao. Hawachezi talent. Bro, Kenya nzima wasanii wanaimba. Kuna wasanii Mombasa, artist wako Mombasa. Hii Kenya. Ha, mtoto mrembo ule njoo. Umeona bwana? Hii Kenya wasanii wote wako Mombasa huko. Wanaimba. Umeona bwana? Kule kwetu kule mbele kule kwa wengine kule kule wanajua biashara. Industry ya Mombasa itakuwa sawa isimame pale ambapo mtu atacheza talent, hatocheza mtu. Watuondolee Nairobi. Nairobi ndio huo. Nairobi kule anachezwa mtu, hachezwi talent. Hawachezi talent. Na ndio maana muziki wetu wa Kenya huko mbali. Hapa hapa tu. Hatuna muziki. Muziki wetu wa Kenya una style. Nikimsikia dadangu Suzanna Owiyo najua ehe. Nikimsikia kakaangu Tony Adundo ehe. Nikimsikia nani Mike Rua kakaangu ehe. Sisi wengine huku kila mtu aimba kama yule, aimba kama yule. Hatuna muziki.
Mombasa sasa.
Mombasa hapa sasa, wacheni kucheza watu, chezeni talent. Presenters, DJs, whoever, na wewe pia make sure unacheza talanta. Wewe pia hoji mtu ana wewe, kama vile umenioji wewe, hauna ubaguzi. Wewe unaenda kwa mtu yote ambaye unaona huyu ni msanii, njoo, umeanzaje hivi na hivi. Kwa hivyo muziki wa Mombasa utasimama. Acha nimwambie udogo madevu, ana madevu hadi mtu mzima. Huyu Kelechi huyu. Mdogo wangu, sisi hatukandamizi muziki. Wewe umeyumba mwenye shauri yako pote la Msambweni, urudi kwenu Msambweni. Ni hivi, huu mziki mdogo wangu, waambie hao kaka zako waache kucheza watu, wacheze talenti, wacheze talent. Cheza mziki mzuri. Si mtu unamsukuma mtu aenda kupiga show, watu wameweka swala wanamwangalia mjui. Kesho na kesho kutwa mziki gani huu? Akili kichwani mbulula. Naona bwana.
Bwana.
Nimemaliza mdani.
Sawa bwana, KIDIS:LIST, ongea na watu wako tukimalizia show.
Oh, njoo TikTok pale tupige live nikwambie kuhusu maisha ni vipi. Mimi na inspire watu miaka mingi. Ukija kwenye live yangu ya TikTok pale KIDIS:LIST. Tafuta afu KIDIS:LIST, nimeona umenionyesha KIDIS:LIST wangapi online TikTok.
Wawili hivi nadhani.
Alo, nitawatafuta ni wanyonye mate. Nyinyi mfungua vipi akaunti za KIDIS:LIST nyinyi? Na mimi KIDIS:LIST ndio mimi za jembe. Ingia TikTok KIDIS:LIST, nimevaa nguo ya black nini afu na watu wengi kushinda hao mambulula wamefungua juzi wa hizi hapa. Njoo TikTok, ni follow. Sitaki unifuate uniambie ngoma mpya lini, ngoma mpya lini. Ingia Spotify, andika KIDIS:LIST Kenya. Mziki wangu wote. I never left guys, napiga mziki. I've been doing music all those years. Mziki ndio kazi yangu, msiuzi ukwaju. You understand eh? Njoo TikTok tuongee, nikwambie una shida gani, nikusaidie. Kumsaidia mtu sio mpaka utie mkono mfukoni. Niambie, ingia DM KIDIS:LIST, kuna mambo napitia mawili matatu taki familia, mimi nakutatulia. Namshukuru Mungu. Sawa bwana, tuko pamoja sote wa Kenya, hakuna mwekundu wala mweupe, damu ni moja nyekundu. Sote ni wa Kenya, tuishi na amani, ukabila pembeni. Najua uishi leo ukabila, lakini tutaumaliza tu.
Tukimalizia kabisa na hii hapa, KIDIS:LIST, umekuwa sana ushikaji wewe na Cannibal, Fatesi na nani hawa? Yaani ile rende lako hilo. Watu wanasema kuna venye wamejitenga, kama Nairobi unaenda wao watatu, ama wanne. Kama niko nafanya why iko hivyo? Sio unaelewa lakini.
Nilikuelewa kwa sababu si tumeongea kuhusu Mheshimiwa Aisha Jumwa hapa kuhusu mambo ya MCSK.
Kwa siasa zile ndio.
Achana na siasa. Mheshimiwa ameona tutaumia. Hata alikuwa Kilifi Mheshimiwa Aisha Jumwa akaongea kuhusu wasanii. Akatuambia pale ana wasanii karibu 500. Anataka wasajili yeye na pesa yake. Wa Kilifi wasanii 500 Mheshimiwa Aisha Jumwa. Kwa hivyo tukiitwa kurepresent hatuwezi enda Mombasa nzima. Inaangaliwa nani na nani una experience.
Fulani njoo. KIDIS:LIST amekuwa kwa industry miaka mingi na tumekuwa naye katika hii vuguvugu la kutaka pesa zetu, la kung'ang'ania pesa. Na sitetei hela yangu, natetea wanaokuja. Mimi nitapita. Sasa kuna watu hapa Mombasa wakiona umebebwa, kama mwaka jana, mwaka juzi tuliitwa msanii fulani wa Kilifi hapa, apiga simu, mbona KIDIS:LIST bwana, kila kitu KIDIS:LIST. Akaulizwa uko wapi baba? Ah, mimi niko Mombasa lakini mkiniita naja faster tu. Akaambiwa tuliza mshono.
Tumemaliza.
Tumemaliza.
Tumemaliza, tuko sawa. Oya, big up sana mwanangu nyuma ya kamera. Bwana Heartbeat Photography, mnaitwa Tizo leo, Tizo Media. Bwana kani follow, subscribe channel ya kwangu, alafu interview itakuwa inakuja, unakuwa kwanza kuiwatch, sio? Tumeenda mzee.